Okay, ladies and gentlemen, hii hapa ni ST Bongo kupitia Star Times 401 kwenye dish, 161 kwenye antena. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter, niko Serena Hotel. Juzi jana tuliweza kuona baadhi ya posters nyingi sana za wasanii wakisema kuwa leo wana jambo lao, na jambo lao lenyewe hasa ni kuhusu ile filamu ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alienda kuizindua kule nchini Tanzania, kule nchini sorry, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kwenda kuizindua filamu hiyo ya Royal Tour. Na hapa Serena takriban nusu ya wasanii wa Bongo Movie wako hapa, na leo hii niko na the beautiful lady Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu. Mambo?
Safi mzima.
Mbona zidi kuwa mzuri kila siku Wema?
Unanifanya najisikia aibu.
Hey.
Kweli, niko poa alhamdulillah.
Uko poa? Nataka kufahamu kuhusiana na hii concept ya Royal Tour. Wewe kama mmoja kati ya wasanii ambao wana fan base kubwa sana huku mtaani kwenye social networks, ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kukuinspire na kuweza kufika hapa siku hii ya leo?
Okay, kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote, bila him tusingekuwa tuko hapa. Lakini pia ni washukuru pia na Watanzania as a whole kwa sababu wamekuwa wakitusupport sana. Sisi tumetoka mbali sana. Wengine tumetoka kwenye mikono ya watu. Wengine tulikuwa hata hatuna dreams za kuja kuwa wasanii wakubwa wa filamu one day. Lakini through people, through wow support yao kama Watanzania tumeweza kufika hapa tulipo. Lakini cha msingi kabisa ambacho ndio kimetuleta hapa ni hiki kitu ambacho mama ameenda kukifanya alivyoenda kwenye tour yake, alivyoenda Marekani. Mama ameenda kutupa mwanga, naweza kusema sisi kama wasanii wa filamu. Na kwa namna moja ama nyingine, I must say mama anatupenda sana. Na amekuwa akituonesha mapenzi from the beginning, from the start. Mimi nakumbuka tulivyokuwa tumeanza kufanya campaigns za kumchagua Rais Magufuli 2015, tulikuwa tuko nyuma sana ya mama.
2015.
Yani tulikuwa tuko na Magufuli, lakini sisi kama wasanii tulikuwa sana tuko na mama, na ndo ilipotokea tasnia ya mama, I mean, ilipotokea hii sisi ya Mama Ongea na Mwanao, kwa sababu we were always behind mama.
Ongea na Mama,
Kwa hiyo mama ametuonesha mapenzi ya dhati, ametuheshimisha na ametuonesha kwamba hajatuacha, tuko nyuma yake, yani anatukumbuka. Though ana mambo yake mengi kama rais, she has so many things to do, a lot of things to think of. Running the country is not an easy thing, lakini she's been doing that ila akiwa ana akili kwamba kuna wanangu. Kwa hiyo juzi kati amekutana na Paramount Pictures. Mimi hivi vitu naviona tu kwenye TV, sijui unanielewa tena, sio tu kwenye TV zetu hizi za nini, naziona kwenye TV za kimataifa, sijui unanielewa, yani naviona kwenye international levels. Amekutana na watu huko ma Hollywood manini, I'm like oh my gosh, I see something, I see, yani kuna mwanga ambaye naona kwamba unaenda kufanyika kwenye maisha ya wadau wa tasnia ya Bongo Movie, ya filamu as a whole. Kwa hiyo kitu ambacho mama ameenda kukifanya ni kikubwa, tusikichukulie poa, na ndio maana nimesema kwamba hii inakuja kama changamoto kwetu sisi. Yes, mama ameshafanya 1 2 3 4. What next? What is the next action that sisi hapa tutafanya? Tutakaa tu, tutafanya press, tutamsifia and then tutamaliza, au we're going to do something about it? Kwa sababu tayari ni kama vile umepewa chakula kiko mezani, unategemea mtu aje aanze kukutafunia akulie? No. Lakini you have to know, au umepewa ingredients zote, you're supposed to cook, so you have to know what you're supposed to do after that. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema kwamba this is a challenge pia kwa wasanii wa filamu, kwamba tusichukulie tu kwamba ni opportunity tumetangazwa and then tutakuwa tu tunajivunia kwamba sisi tulitangazwa. No, what are we going to do after? Mimi nikikaa kama mimi personally nafikiria, I think of myself on an international level, kwa sababu nikijifikiria level ya kitaifa tayari I've already conquered that, sijui unanielewa. Kwa hiyo na ndio maana hata sometimes mtu anasema ah, okay fine, nafanya movie alafu then what, sijui unanielewa, na nitaendelea tu kufahamika huku hapa hapa Tanzania kwetu, and then kwa sababu mimi my dream is to be bigger. Kwa hiyo na mama amenipa nasema amenipa mimi pamoja na wasanii wengine ile dream iwe to be big, the biggest. Sawa, sio mimi peke yangu, lakini tuna hiyo authority naweza kusema. So What we're supposed to do is take the challenge, tuingie na sisi site, tujue tunaweza tukafanya nini. Kama mama alivyotuheshimisha, basi na sisi tumheshimishe back. Aje kusema kwamba yes, nilienda nikawatangaza watoto wangu, lakini na wao pia walifanya something in return, na leo I'm saying I'm proud. Yani awe anasimama na awe anaweza kufahamika kwa kazi zetu sisi ambazo tunazifanya. So all I can say is thank you very much, mama, umetupa akili zetu zimekuwa kidogo zina joto, so it's a good thing. Na mimi napenda challenge, I love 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 challenge, so yeah.
Royal Tour, so tutegemee kuona sasa hivi Wema anaweza kuachia filamu yake from now.
Of course, ni kitu ambacho nilikuwa nimekipanga hata kabla ya mama kufanya haya matangazo. Yani for my year hii mwaka 2022 tayari nilikuwa nina plan like by mimi mwezi wa sita naanza kushoot, kama sina, yani kama sikosei, naanza kushoot movie yangu. Watu wengi wamekuwa hawana tena moyo na movies, na ndio maana tunaona watu wengi wanaona bora wafanye series kwa sababu wakipeleka TV stations tofauti zitanunua kidogo, tutapata mkate, lakini movies watu kidogo kama wamelega. Lakini I had in mind kwamba nifanye movie moja kubwa. Mi nikiangalia movies ambazo zinapenya Netflix ni movie ambazo I can do, sijui unanielewa. I look at them and I'm like, I can do something like this. Sasa kama I can do something like this, na penetrate vipi? Na kupenetrate ni connection, na connection ndo hizi ambazo tunaziongelea, ambazo mama ndo tayari kishaanza kufanya, kwa sababu sasa hivi sidhani kama ukienda sehemu ukasema kwamba I come from Tanzania and mimi hapa ni msanii kutoka Tanzania, wasije wasikupe hata ile heshima kidogo, kwa sababu tayari tumeshaheshimishwa na rais wetu. Kwa hiyo plan ya kufanya kazi ya kwenda mbali wote tunazo, unaona, lakini just the connection. Sasa nahisi mama ametupa ile penetration, tunaona mwanga. Mimi nasema I will not stop saying tunaona mwanga, kwa sababu once upon a time we were in darkness kabisa, yani watu tunaenda tu tunaishi ili, yani kwamba tunasubiria siku ziende za kuishi, mtu unakaa unasubiria kufa kwako kama binadamu, lakini kidogo kuna, sio kidogo, kwa kiasi kikubwa sana kuna mwanga, so I am very very grateful. Yeah, pretty much that's it.
Asante sana.
Thank you very much.
Design kama Wema amemaliza kila kitu hivi, na hii hapa ni ST Bongo kupitia Star Times. Mimi naitwa Anania Junior, bado niko hapa, nataka nizungumze na wasanii wengine ambao wako hapa juu ya Royal Tour. Tumeona wasanii wameweza kujitoa, Wema ameweza kutukumbusha nyuma 2015, Mama Ongea na Mwanao. Kwa hakika wasanii wa Bongo Movie walifanya vitu vikubwa sana katika kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa Dr. Magufuli, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa hivi ambaye kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais, waliweza kuzindua hii taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, na kwa hakika waliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So endelea kuangalia ST Bongo. Chao.